Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi. Zoezi ambalo limefanyika leo chini ya mzee wangu Mzee Azim Dewji ni mwendelezo wa zoezi ambalo tulikuwa tumelianza kwa pamoja baina ya urafiki wa vilabu vyetu viwili hivi vya Yanga na Simba, na urafiki huu unakwenda kuisaidia community ya Kitanzania na especially kwenye uchangiaji wa damu. Zoezi hili lilianza muda kidogo na leo ni mara ya pili tunalifanya. Ni zoezi ambalo linawahusisha watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Tunapoelekea kwenye mchezo wetu, tumetengeneza utaratibu wa sisi kama wadhamini kusponsor zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo Watanzania wa Simba na Yanga wanajitokeza kuja kuchangia damu, lakini na sisi pia tunatoa zawadi yetu ya jezi kwa kila ambaye anayechangia. So tulichokifanya leo ni mashabiki wa klabu ya Yanga wanakuja wanachangia damu, lakini pia wanapata zawadi ya jezi. Mashabiki wa Simba wanakuja wanachangia damu, wanapata zawadi ya jezi. Nini motive behind hiki kitu? Motive ni kuokoa maisha ya Watanzania ambao tunafahamu kwamba mahitaji ya damu ni makubwa. Tumepata maelezo mengi ya kwamba mahitaji ya damu ni makubwa sana kwenye mahospitali yetu, na motivation ya uchangiaji wa damu imekuwa ni ndogo. Kwa hii ni njia mojawapo ya kuhamasisha watu kuja kuchangia damu. Damu hii inakwenda kwa Watanzania waliopata ajali, wanaotakiwa kufanyia operation, wamama wajawazito na mahitaji mengine makubwa ya damu. Kwa hiyo na mimi nikaona tusio kuja kutoa jezi kwa ajili ya kumotivate hichi kitu, na mimi pia nimekuwa ni mchangiaji wa damu, nimeshiriki pia katika zoezi zima la uchangiaji wa damu.
Watu wanaweza kufikiri kwamba mpira ni uadui tu ukiwa uwanjani. Hii mlichokifanya watu waelewe nini pengine?
Mpira kwanza ni biashara, mpira ni ajira, mpira ni urafiki, mpira ni upendo na kila kitu. Falsafa nyuma ya uongozi wetu ni kujenga mahusiano mazuri kwenye vilabu, lakini pia mahusiano mazuri nje ya vilabu. Watu waone thamani ya kuwa mshabiki wa Yanga, watu waone thamani ya kuwa mshabiki wa Simba. Utani wa jadi unakuja nje ya uwanja, wanapoingia kwenye dakika zile 90 kutakuwa kuna mapambano. Baada ya hapo kila mmoja anatakiwa ampe mwenzake mkono na twende mbele. Na hivi vilabu sio uadui, hivi vilabu ni urafiki na ujamaa, na ni kitu ambacho kitakuwa kina maslahi makubwa sana kwenye community yetu. Sisi kama viongozi tukiwa tunajenga umoja wetu, naamini tutafika mbali zaidi. Na hii ni njia mojawapo ya kujenga mahusiano kati ya vilabu hivi viwili na mashabiki wetu pia.
Ukirudi kwenye mchezo, utimamu wa wachezaji pamoja na ahadi kwa mashabiki ni ipi?
Hapa sio mahali sahihi pa kuzungumzia mambo, lakini naamini viongozi wetu na wadhamini wamejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba timu yetu inapata matokeo mazuri kesho, na ni waase wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wote nchi nzima wajitokeze kwa wingi kuiunga mkono timu yao, watakaokuwa nyumbani wakiangalia kupitia vyombo vyetu vya Azam na vitu vingine, lakini pia watakaojitokeza uwanjani. Tukumbuke mchezo huu uko chini ya sisi wanayanga, tutakuwa tuko nyumbani. Kwa hiyo tunawaasa wanayanga waje, mapato haya ni ya kwetu, yataisaidia pia klabu yetu katika mechi kubwa, lakini pia yataongeza hamasa kwa wachezaji wetu kutupa matokeo.
Kwa jina naitwa Badru Tambwe.
Nini hasa ambacho kimekushawishi kuja kutoa damu?
Kutoa damu ni kawaida yangu, kila baada ya miezi 3 wanakuja kutoa damu, na pia nimehamasika zaidi pale niliposikia jana kwenye matangazo kwamba watu wanatoa damu hapa, na mimi tarehe yangu iko shafika, kabidi nije nijitolee damu. Shauri kwamba kutoa damu ni hiari ya mtu, lakini pia vile tujitoe kutoa damu kwa sababu kuna watu wengi ambao ni majeruhi, wengine ni wagonjwa, kuna watu ambao mimba zinaharibika wanahitaji kutoa damu, kuna dada zetu, kuna mama zetu wajifungua, kuna walemavu, kuna watu ambao hana ndugu, sawa. Kwa hiyo inabidi tuje tutoe damu ili kusaidia ndugu zetu. Kutoa damu ni sadaka. Naam.
Kesho utakuwepo uwanjani?
Kama kawaida lazima niwepo. Ushindi upo. Ushindi upo na bao nyingi sana tunafunga goli tatu. Goli nyingi tunafunga goli tatu. Tunatosha hizo tatu tu.
Lakini inasemekana kwamba mkifungwa kawaida yenu ni kuchukua wachezaji kutoka upande wa pili. Ni kweli?
Hapana, hiyo ni dhana. Na hiyo dhana hiyo hata wao wenyewe pia Yanga ndivyo hivyo kwamba tukiwafunga au wao wakifunga na mchezaji yoyote ule wanamchukua, kama ule nani wale waliomchukua alifunga goli hat-trick yule kipindi kile. Wamemchukua mpaka leo kafanya kitu gani? Ama chama anachokifanya. Kwa hiyo ni dhana tu ambazo zipo basi.